Imezoeleka sana kwa wasemaji pamoja na makocha wa virabu vya soka kuweza kutambiana na kutupiana vijembe vya hapa na pale, na hivi ndivyo ambavyo imetokea kwa siku ya leo, namna ambavyo aliyekuwa mzungumzaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara alivyoweza kutupa vijembe kwa klabu ya Simba, hasa kikimlenga mwalimu ama kocha Fadlu. Na hii sio dhambi ama sio makosa, bali ni katika zile njia za kuhakikisha kwamba soka linanoga la hapa nyumbani na kunakuwa na shangwe pamoja na burudani katika kuleta hamasa zaidi katika soka, lakini pia na michezo kwa ujumla wake wote. Sasa mimi nikukumbushe, hii ni Bongo Matukio TV. Kabla sija kuendelezea matukio na habari za moto na zinazotrendi kila siku na hii pambe ya leo kuhusiana na Manara, basi tumia muda huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo usisahau kubofya alama mbili za kengele, yani wazungu wanaita turn on notification. Ukishafanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi na wasaa muhimu wa kutopitwa na kupata notification zote za habari zote na video za kimichezo tutakazokuletea hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Sasa kwa kuendelea, unaambiwa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara, sasa hivi nafasi hiyo kwake imekuwa ni kama ya uchungu, haipo tena, lakini hajakaa bure pale Young Africans. Amepewa nafasi kubwa nyingine ya hamasa kwa upande wa mashabiki, nayo pia anaendelea kuifanyia kazi kama kawaida. Sasa kama tunavyomjua Manara, baada ya kuonekana klabu ya Simba ilipokea kichapo kizito kwa klabu kutoka kwenye klabu na maanisha ya wekundu wa Msimbazi Simba imepigwa na Yanga. Sasa wengi bado wakawa wanachanganyikiwa, mashabiki wengine wakawa wanadai kwamba lile sio goli halali, wengine wakidai kwamba ule mchezo haukuwa umeendeshwa kiuhalali kabisa, ni design kama Yanga walibebwa hivi. Sasa Haji Manara kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuandika kama kawaida kuweza kuchangamsha game na kuandika kwamba huyu kocha ama mwalimu mzungu wa Simba kazi imeelekea kama kibarua kina moto ya nyasi hivi, haelewi kila mifumo mipya atakayokuja nayo amekuwa akipachikwa bao. Yani kwa Simba sasa Yanga amekuwa ni kama mbabe wao, kadri atakavyojipanga basi anakutana na chuma cha moto. Unaambiwa watu wamejikoroga mpaka wakajifunga wenyewe. Kijiri ameweza kuwazamisha, amezamisha jahazi la Simba Sports Club. Vitu ambavyo Manara alivyoviandika ni viko katika masuala mazima ya utani na masahara, lakini kwa namna nyingine ukiangalia vina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba imetumia gharama kuweza kumleta mwalimu kocha Fadlu aweze kuirekebisha na kuiweka sawa timu yao na kuweza kupangilia mifumo mipya itakayofanya wachezaji watazidi kufahamiana, kuwa na miunganiko bomba na kuweza kutengeneza formation bora na zenye mikakati ya kiufundi ambayo zitafanya Simba itazidi kusonga mbele. Lakini bado mambo yamekuwa kama moto kwake, kadri atakapofanya ndipo mwalimu Gamondi anamwambia wewe tulia, bado sisi mifumo yetu ni hii hapa. Gamondi bwana ni miongoni mwa makocha ambao kiukweli wadau wamekuwa wakiwapa maua Yanga kwa kumleta kocha huyu Gamondi, lakini pia maua yake binafsi anayapokea sana kwa sababu Gamondi hanaga masahara kwenye masuala mazima ya soka. Yeye amekuwa na mifumo mingi tofauti tofauti. Ingawa watu wengine walidai kwamba klabu ya Simba ilikuwa ikitaka kuingia kijanja janja na kumchukua mchezaji wao wa Young Africans wa zamani Azam sasa hivi ambaye anaitwa Faisali. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya kutaka kama kuwapiga na pigo zito hivi Simba, yani kutaka kulipiza kisasi na kuongeza nguvu katika timu yao, kwa sababu imeonekana kama Yanga bwana ni kisiki cha mpingo, hakivunjiki kirahisi rahisi. Na hivi ndivyo ambavyo hata Manara amekuwa akiinadi na kuisifu timu yake ya Young Africans kwa vile ambavyo inazidi kufanya kila siku.
Wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao imara kabisa, wametimia, kila nafasi imeshikwa vilivyo. Wachezaji kama wakina Yao Kouassi, wakina Maxi pamoja na wengineo wengi wamekuwa katika form nzuri ambayo kwa kawaida watu walikuwa hawadhani kama kutakuwa Yanga na wachezaji wenye fomu nzuri watakaofanya vizuri mno na watakaozidi kuifanya Yanga izidi kufika mbali zaidi. Lakini yote kwa yote tunasema jitihada zote kwa ujumla zinazidi kufanyika na timu zote za soka zinazidi kuimarika, kwa sababu Simba ilipoanza ilikuwa bado haijaungana vizuri na baadhi ya mashabiki walikasirishwa kwa kitendo cha baadhi ya wachezaji wa Simba kuweza kuachwa na timu, yani kupewa thank you. Lakini pia wengine waliweza kukasirishwa kwa kitendo cha klabu ya Simba Sports Club kuweza kuwaacha baadhi ya wachezaji wazuri kama vile Chama alipoondoka lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa mashabiki. Lakini kwa hii Simba ambayo inafumwa sasa hivi ni Simba ya moto. Kila mmoja anaamini kwamba hii Simba ni Simba ile iliyokuwa ikitarajiwa, ni Simba yenye power, ni Simba yenye uhakika wa kutoboa zaidi masiku yajayo. Basi kutokana na hivyo ndio maana hata Ahmed Ally amesema yeye hana pressure. Ule mchezo wa dabi umempa mafunzo na ameona vingi sana vya kurekebisha, vilikuwa ni vichache na lile goli lilikuwa ni bahati mbaya tu, wala hawaumii kama vile ambavyo wangeumia na kufungwa kizembe, lakini lile bao lilikuwa ni bahati yao tu Yanga kwa siku ile, na tayari Simba imeshafanya marekebisho na kujua kwamba matatizo yapo wapi. Wameshawasoma vizuri sana mifumo ya Yanga, wameshajua kocha Gamondi ujanja wake uko wapi. Hivyo basi wakishakutana tena watawapiga kwenye mfumo ambao wao wenyewe binafsi hawakuwahi kuona kabla. Unaambiwa watawafinya kama vile ambavyo Ally Kamwe amesema, nikimnukuu, anasema safari ijayo tutawafinyanga watu vile ambavyo hawajawahi kuona, tutawapiga bao zaidi ya taya tano, zile 5G zao zitarudi na tutaendelea kuonyesha kwamba sisi Yanga ni wakubwa kwao, yani kwamba Simba ni kubwa kuliko Yanga. Na ukiangalia rekodi ambazo Simba imeweza kujiwekea ni rekodi kubwa mno kuliko hata zile ambazo rekodi Yanga walizoweza kuziweka, na hivyo ndivyo ambavyo Ahmed Ally ameweza kutamba vilivyo na kutamba sana kuambia kwamba nyinyi ni watoto wadogo, hamwezi kutufikia hata siku moja. Kaeni chini tuwafundishe mahesabu ya michezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.